Ukristo kwa ujumla wake sasa hivi ni kama unachezewa. Mpaka wale watu wa Kristo ambao yani sisi ambao tunaweza tukatoka tukajisifu mimi ni Mkristo, siku hizi kumekuwa kuna aibu fulani, unajisikia aibu kutaja mimi ni Mkristo. Tunaonekana tunatendeshwa vitu vya ajabu. Kuna habari za mafuta ya upako, kuna habari ya mtu anaweza kaibuka hata leo, hata mimi naweza nikaibuka leo. Nimeoteshwa ndoto yangu huko, naibuka leo nasema mimi ni mchungaji, sijasoma hata Biblia.
Ndio.
Nataka tu mtakuwa mnakuja kununua mawe kwangu, mtafanywa hiki na hiki. Imekuwa Ukristo unafanywa, yani ni michezo michezo, imekuwa rahisi sana kiasi kwamba tunaweza tukasema kuna wachungaji fake, ila hatuwapate angalau basi wenzetu wa dini ya pili tuseme tuna share fake. Sisi kwa nini imekuwa labda imechukuliwa kirahisi sana, yani imekuwa simple. Leo mtu tu anaamka anafanya kitu, hata hawezi kufundisha, anaweza kusema tu mimi nabii.
Unajua watu, kwa sababu watu wanapenda uongo kuliko ukweli.
Ya sana mle ndani.
Wewe ambia watu ukweli uone kama kuna mtu atakuja. Wadanganye uone vile watajaa. Hao watu ukiwahubiria ukweli hawezi taka. Huwezi taka. Sasa hii ndio kawaambie wachaneni na utatu ni uongo.